Ladies and gentlemen, of course, leo ni siku nyingine tena, usiku wa Fami. Mimi ni Seba Tanzania, niko hapa kwa ajili ya kufanya kuenjoy na kufeel vibe. Nimekutana na saba na wa movie, of course, Bongo Movie kwenye kiwanda chetu pale, of course, kutokea kwenye Huru. Yeah, mimi niko na Huru hapa, lakini anatoka kwenye Huru, tamthilia ambayo inaonyeshwa kila siku. Of course, kama ulikuwa ni mpenzi wa hiyo, basi leo niko na LYANE Money. Yeye anajiita Mane. Pesa pesa ziko hapa eh. Ni aje?
Safi, niambie.
Wema.
Safi sana.
Leo nimekukuta hapa mama yangu Morogoro tena. Vipi, haupo kazini kule leo?
Unajua nilikuwa nimealikwa kwenye shughuli ya rafiki yangu. Ujue Fami ni msanii ambaye tuna kama miaka 6-7 nyuma tumejuana. Kwa hiyo alikuwa ameniomba, ameni please sana. Yaani mpaka leo asubuhi alikuwa anajua mimi nipo Dar es Salaam wakati mimi nishakuja Morogoro tokea juzi. Umeona? Mpaka leo mchana nipigia nani LYANE upo wapi upo wapi? Nikamwambia nakuja, wewe shida ni nini? Hata usiku mimi nitafika hapo. Kwa hiyo nimekuja kumsupport, ni vizuri kusapotiana kwa sababu leo na kesho, leo na jambo lake, kesho nitakuwa na la kwangu, atashindwa jinsi ya kunisupport kama mimi sitaonyesha kumsupport. Yeah.
Kutoka juu mpaka chini, LYANE na shilingi ngapi hapa kwa usiku wa leo?
Kadiria.
Mimi siwezi kukadiria kwa sababu sijakuwepo ulipokuwa unafanya shopping zako na vitu kama hivyo. Juu mpaka chini shilingi ngapi?
Hela chache tu. Unajua so kujikweza sana, ila kwa mtu ambaye ananiangalia nakadiria tu hapa shilingi ngapi. Hatunaga mambo mengi, kama 700,000 800,000 hivi.
Juu mpaka chini kuanzia unywele.
Yeah. Hizi nywele sio bei ghali sana. Kama 80,000 hivi. Yaani kitu ambacho kwangu nimevaa kina bei ni saa, kiatu.
Saa ni shilingi ngapi?
Hii saa imenunua 250,000.
Bana, saa 200,000. Hebu mulika pale saa 200,000 ndugu zanguni. Alafu kiatu shilingi ngapi?
Hichi kiatu nimenunua 180,000.
Wapi hapo?
Dar es Salaam. Sasa huko Morogoro kwa kiatu kama hicho unapata wapi jamani?
Morogoro unataka kuniambia mna kiatu kama hichi? Hebu.
Vipo lakini sio kama hichi. Vipo lakini sio kama hichi.
Hichi kimetoka wapi?
Quality.
Changamoto ziko nyingi sana.
From USA.
Anayekupa jeuri ya kufanya vitu vyote hivyo ni nani?
Say my name.
Unatakiwa tu uelewe kwamba
LYANE baby, huh?
Lia ni mapenzi.
Okay, LYANE mapenzi, yani mapene. Of course, LYANE Money, ulichange jina. Watu wa Morogoro mnachange sana. Leo tumeshuhudia hapa Feti kutoka kwenye Feti kuja kwenye Fami. Of course najua leo ulichange jina kutoka huko ambako ulikuwa ndipo kuja kwenye LYANE. Mimi nataka nijue nini siri?
Yaani kilichofanya nibadilishe jina ni kwamba ujue katika industry kila mtu anatafuta kitu chake ambacho ni special.
Okay.
Kwa hiyo kwenye jina la Nancy pale ukiangalia kuna Nancy wengi, na Nancy Sumari, si kina Nancy, ukisearch Instagram kina Nancy wanakuja kibao. Ndio maana nikaamua ni exchange jina.
Wewe ni chugageo fulani hivi au ni mkazi wa Morogoro?
Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Nimesoma Arusha, kila kitu nimefanyia Arusha. Morogoro, eti Morogoro nimefanya kupita tu katika kutafutaji maisha.
Ni challenge gani ambayo unaipata pale ambapo unakuwa kwenye tamthilia yenu ya Huru?
No challenge, kwa sababu naamini ninachokifanya, wanapenda Watanzania kile ambacho nakifanya. Na kwa hiyo sioni challenge yoyote.
Okay. Ni kweli kwamba sasa hivi kwamba kasoko ka movie kama kanapungua pungua hivi baada ya ujio wa tamthilia sana?
Kwa kweli hilo sijui, kwa sababu mimi niko ndani ya hivyo vitu navifanya, kwa hiyo siwezi kujua kama kinapungua kipungua, kwa sababu mimi kila siku na shoot.
Oh yeah.
Yaani nikipunguza weekend, yaani kila siku huwaga na shoot, kwa hiyo hata sijui ambavyo vinaendelea huko mtaani, mimi sijui. Nachojua na shoot, najua naonekana kila siku kwenye TV. Kwa hiyo mtu akiniambia soko la Bongo Movie limepungua, kwa kweli hapo niko nyuma kidogo.
Bana, da tunarudi lini?
Na nafikiri kesho kilichonileta shughuli hapa ishafanyika, imeisha. Kesho naondoka.
Say my name, LYANE Money, si ndio?
Lian Money, LYANE Money.
LYANE Money uko single eh?
Mbona niaibisha? Yaani mtoto mzuri kama mimi nakuwa single. Are you serious?
Mimi nilikuwa nauliza tu, unajua mchele kusema tuko single utakuta niko either nina mahusiano.
Sitaki unafiki, siko single na mahusiano tena yako very strong.
Au hujaja naye hapa?
Hapana, hapana, yuko busy, kwa hiyo nimekuja tu peke yangu.
Hujaja ni Bongo Movie naye au?
Hapana, sio Bongo Movie, fanya biashara tu. Bongo Movie inanisaidia nini mimi?
That's why unapendeza. Nitaka nijue hilo tu kwamba unapendeza kwa sababu una mtu ambaye ni mfanyabiashara.
Mimi mwenyewe pia mfanya biashara, kwa hiyo napendeza kwa hela zangu. Mimi sipendi kumtegemea mwanaume. Sasa dunia sasa hivi unamtegemea mwanaume. Yeye ana hela zake na mimi naweza kwangu. Kwa kila
Umealikwa hapa?
bro, nimealikwa tena kwa special card.
Hapo umealikwa?
Nisingetoa mguu wangu Dar es Salaam, nilipe nauli, sijui nifanye nini nije hapa.
Oh yeah?
Yaani nimealikwa kwa special card, nisingeweza kujileta mwenyewe.
Bwana, shukrani sana kwako LYANE.
Thank you for coming.
Bwana anaitwa LYANE MONEY. Of course jina lake lenyewe lina sadifu na kila ambacho anakizungumza. Mimi naitwa Swaiba Tanzania, of course nilikuwa napigania story moja ya mastaa ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Huru. So kama ulikuja pata kuitazama hiyo, nenda kaitazame, alafu utamuona bibi the way ambavyo yuko na shine mle, lakini pia nakwambia yeye ni mzaliwa wa Arusha, Morogoro alipita kutafuta maisha. For this time around makazi yake makubwa yako Dar es Salaam. Of course endelea kuenjoy kutazama Huru Online Media.